Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema uko wapi? Ni swali muhimu sana kwa ustawi wa maisha yako. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, atakwenda kutufundisha na kutufunulia siri. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika Nuru ya Maisha. Swali uko wapi ni swali muhimu sana kwa mtu yoyote ambaye yuko makini na ustawi wa maisha yake. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Ni swali muhimu sana. Uko wapi? Swali uko wapi linatupa picha tatu. Picha tatu muhimu sana. Mungu akimwangalia Adam, picha ya kwanza. Yaani Mungu anapomwangalia Adam pamoja na ndoa yake, hamuoni mahali alipomweka. Huko wapi? Hiyo picha ya kwanza. Yaani Mungu akimwangalia hamuoni mahali alipomweka. Picha ya pili ambayo tunaiona kupitia swali hili muhimu, haoni matunda aliyoyatarajia kwa nafasi ambayo Mungu alikuwa amemweka Adam. Haoni. Sasa kwa sababu alikuwa haoni, akauliza uko wapi? Lakini picha ya tatu ambayo tunaipata kupitia uko wapi ni kwamba mahali ambapo Mungu amekuweka na ukakaa katika hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka, lazima ustawi kwenye maisha yako. Kwa lugha nyepesi, Mungu alipokuwa haoni ustawi wa ndoa, ustawi wa maisha ya Adam, akauliza hili swali. Ni swali muhimu sana kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 2 na mstari wa 21, Biblia inasema hivi: nami nalikuwa nimekupenda, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri sana, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekitarajia hakukiona. Amekiona kitu ambacho hakukitarajia. Ni sawasawa na swali hili, huko wapi? Kile ambacho Mungu alikitarajia hakukiona kwenye maisha yako. Zile gharama ambazo Mungu alitumia kwenye maisha yako, haoni matokeo yale aliyotarajia. Haoni. Kwa lugha nyingine, zimepotea bure. Yale mawazo mazuri ambayo Mungu alipanda kwenye maisha yako ili wewe upate kufanikiwa kwenye maisha yako sawa sawa na Mungu alivyokusudia, hakiangalia, haoni, anauliza uko wapi? Swali ambalo Mungu anakuuliza wewe, wewe hapo uko wapi? Ndoa yako iko wapi? Biashara yako iko wapi? Watoto wako wako wapi? Mume wako yuko wapi? Mkeo yuko wapi? Kuna matarajio ambayo Mungu anao juu ya mke wako.
Kuna matarajio ambayo Mungu anayo juu ya mume wako. Anauliza, uko wapi? Swali muhimu sana ambalo linafanya ubadilike, uanze kujifanyia tathmini kwenye maisha yako, ili uanze kuona kama vile Mungu anavyotaka uone. Uko wapi? Swali muhimu sana kwa maisha yako. Swali uko wapi linakupa vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, itakupa kutambua mahali ulikotoka. Watu wengi wanasahau kwamba maisha ni safari. Kama ni safari, maanake kuna mahali ulitoka. Sasa uko wapi inakusaidia kujua mahali ulikotoka. Usipojua mahali ulikotoka, huwezi kujua mahali ulipo. Huwezi kujua. Na kwa sababu huwezi kujua mahali ulipo, huwezi kukomboa wakati kwenye maisha yako. Kumbuka, muda ni muhimu sana kwenye maisha. Sasa kama haujui ulikotoka, maanake hujui unako ulipo. Na usipojua mahali ulipo, huwezi kukomboa wakati. Iwe ni ndoa, hauwezi kukomboa wakati. Iwe ni biashara, hauwezi kukomboa wakati. Iwe unafanya shughuli za kilimo, huwezi kukomboa wakati, kwa sababu ufahamu mahali ulikotoka. Kwa hiyo ufahamu mahali uliko. Kwa hiyo mahali ulikotoka ni muhimu sana, ndio msingi wa kujua mahali ulipo kwenye maisha yako. Ni muhimu sana. Kwa hiyo unapotambua ulipotoka, inakusaidia kuwa na nidhamu ya maisha, kwani unapotambua utatambua tu hapo ulipofika sasa hivi. Umefika kwa msaada wa Mungu. Umefika sio kwa nguvu zako. Ni Mungu aliyekuwezesha kufika mahali ulipofika. Mungu siku zote huwa na tabia kuinua watu ili wewe upande kwenye mabega yao, japokuwa wanakuwa wanaumia wakati huo unapanda kwenye mabega, lakini wanavumilia kwa sababu wakati huo kiu yao ni kuona wewe unafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukitambua ulikotoka, utaanza kumheshimu Mungu na utawaheshimu wale watu ambao Mungu alikuinulia kwenye maisha yako. Itakubadilisha sana. Nidhamu itaumba unyenyekevu kwenye maisha yako, kitu ambacho kitakufanya upate kibali machoni pa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 48 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sasa Mungu anatufunulia siri kwamba yeye ndiye anayetufundisha sisi namna ya kupata faida, na yeye ndiye anayetuonyesha njia ya kuiendea ili sisi tupate kufanikiwa katika maisha yetu. Sasa siku zote unapotambua ulikotoka, inakusaidia kutambua mafanikio yoyote utakayopata katika maisha yako, utambue kwamba ni Mungu ndiye aliyekufanikisha. Hiyo hali inakusaidia Kiburi hakitapata nafasi kwenye maisha yako. Umepata watoto, utasema Bwana ameniwezesha kupata watoto. Umepata mali, utasema Bwana ameniwezesha kupata mali. Kwa hiyo chochote utakachofanikiwa ndani yako utamwona Mungu amekusaidia. Hautamdharau mtu yoyote kwa sababu yoyote, kwa sababu unatambua hata wewe mahali ulipo ni kwa msaada wa Mungu. Inakubadilisha sana. Unapokosa kupata kile ulichotarajia kwa Mungu, hautahuzunika, bali moyo wako utajaa shukurani na kumshukuru Mungu kila wakati. Jambo la pili ambalo utalipata kupitia hili swali uko wapi, ni kwamba utafahamu mahali ulipo. Kumbuka, jambo la kwanza linakupa kujua ulikotoka. La pili, mahali ulipo. Usipojua mahali ulipo, huwezi kujua mahali unapotakiwa kwenda. Kwa lugha nyingine, huwezi kufika unapotakiwa kufika. Kwa hiyo swali hili uko wapi ni swali muhimu sana kwenye maisha yako. Ukisoma ile Yohana 8 mstari wa 14, Yesu alikuwa anaongea na Israeli, anawapa siri kubwa sana. Anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Kwa hiyo Yesu katika kipindi chake alichokuwepo hapa duniani alijua mahali alikotoka. Kwa hiyo siri ya ushindi wake ulianzia kujua mahali alikotoka. Sasa kwa sababu alijua mahali alikotoka, alijua mahali alipo. Na unapojua mahali ulipo, unajua mahali unakoenda. Kwa hiyo swala la kukomboa wakati linakuwa sio swali, ni sehemu ya maisha, maana unajua wapi naelekea, wapi nipo na wapi nilikotoka. Ni siri kubwa sana, kubwa mno. Kwa hiyo katika maisha yako kila siku jiulize swali hili, mimi niko wapi? Itakupa vitu hivi viwili vikubwa ambavyo vinakwenda kubadilisha kabisa mfumo wa kufikiri kwako, ambao utapelekea kubadili namna unavyofanya maamuzi katika maeneo yote ya maisha yako. Yesu katika maisha yake yote, kwa sababu alijua alikotoka, alijua mahali alipo na mahali alipokuwa anaelekea, hakuwahi kulalamika. Hata pale walipomsema vibaya hakulalamika. Hata pale walivyomtemea mate hakulalamika. Hata pale walivyompiga mawe Yesu hakulalamika. Kwa nini? Kwa sababu alijua mahali alikotoka, alijua mahali alipo, alijua na mahali anapoelekea. Kwa hiyo thamani ya safari yake ilikuwa hailingani na mawe yaliyopigwa, mate yaliyotemewa, uongo uliosemwa juu yake haulingani. Safari yake ilikuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo haikumsumbua watu wanasema nini, wanamdharau kiwango gani, haikuwa na nguvu.
Kwenye maisha yako watu wakikusema vibaya inakusumbua, wakikutukana inakusumbua, wakikudharau inakusumbua, kwa sababu hujui mahali ulikotoka na hujui mahali uliko na hujui mahali unaelekea. Ukijua hivi vitu vizuri, kuwaza kwako kunabadilika na kuamua kwako kunabadilika, kwa sababu Yesu alifahamu kabisa muda aliokuwa nao ni muhimu sana. Kwa hiyo akuyapa mambo manyonge muda. Kwa hiyo muda wake aliutumia kwa mambo muhimu ya usuyo safari iliyomleta duniani. Ni swali muhimu sana. Mara nyingi unapokuwa hujui ulipo, huwezi kujua kama unapoteza muda. Utakuwa naishi kawaida kawaida, kwa sababu hujui mahali ulipo. Kwa hiyo kwako muda hauna thamani. Kwa hiyo fursa zote ambazo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yako zitakukuta hauko tayari, kwa hiyo zitakupita. Kwa nini? Ukutambua mahali ukotoka na mahali ulipo. Kwa hivyo hata kule unakoelekea haukujui. Unapojua mahali ulipo, inakupa kuwa na nidhamu ya watu wa kuambatana nao katika maisha. Ni rahisi sana kujua mke sahihi kwenye maisha yako, mume sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu unajua unakoelekea, unajua mahali ulikotoka, unajua mahali ulipo. Ni rahisi sana kupata partner kwenye biashara na kadhalika na kadhalika. Watu sahihi wa kuambatana nao utawajua, kwa sababu utawaona kule unakoelekea. Jambo jingine ambalo ni kubwa, utakuwa na nidhamu ya namna ya kulea watoto. Hautawalea watoto kwa kutumia akili zako, kwa sababu unajua wale watoto kuna mahali Mungu amewatoa. Kwa hiyo wewe umepewa dhamana ya kuwafikisha mahali fulani. Kwa hiyo kwenye akili yako utajua tu ninahitaji kupata hekima ya Mungu ya namna ya kuwatunza watoto ili wafike mahali pale ambapo Mungu anataka wafike. Utakuwa na hiyo nidhamu. Lakini utakuwa na nidhamu ya matumizi sahihi ya muda kwenye maisha yako. Utajifunza kuwa na mpango kazi wa maisha yako ambao Roho Mtakatifu atakusaidia kukupa maarifa ya namna ya kutengeneza ili uweze kukomboa wakati kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa hekima hii ambayo Mungu ameachia kwenye maisha yako. Bila shaka kuna kitu Mungu amefanya. Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishe. Amen.